Mema. Damu ya Yesu inanena mema. Kweli damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Na damu. Oh, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Damu. Kweli inanena mema. Yes, hakika Bwana, damu yako inayonena ndio imetufanya kuwepo hivi leo. Damu yako inenayo mema Bwana ndiyo imetupa kibali Bwana. Tulikuwa na mengi tuliyoyafanya, tuna mengi tuliyokutana nayo, tuna mengi tuliyoyagusa, tuna mengi tuliyoyatamka, tuna mengi Bwana, tuna mengi, lakini umetupa kibali siku ya leo kuwepo mahali hapa kwa ajili ya ibada. Acha Bwana tukafanye ibada lililo takatifu mbele zako, mtakatifu, mtakatifu. Acha neno lako la siku ya leo likapate kutujenga tena katika viwango vingine. Tusogee kwa hatua nyingine, tusogee Bwana, tusogee Bwana, tusogee Bwana. Baba, tupe neema yako, neema ya kupanda viwango, tupe neema ya kusogea mbele, tupe neema Baba, tupe neema ya kwenda hatua, tupe neema ya kwenda hatua, tupe neema Bwana. Umeahidia Bwana utukufu kwenda utukufu, tukasogee viwango, tusiwe wajana, tusiwe wajuzi Bwana. Neno lako litutengeneze, neno lako litutengeneze, neno lako, neno lako, neno lako Bwana lipate kutusogeza hatua nyingine. He Bwana, sema na kanisa lako mchana wa leo, sema na kusanyiko lako mchana wa leo. Mimi ni chombo Bwana uliyeniweka mahali hapa Bwana, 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 Bwana. Paulo akasema hatukuyahubiri maneno kwa falsafa ya dunia, hatukuyahubiri kwa falsafa, bali kwa nguvu na kwa Roho. Acha Roho wako ahudumie kusanyiko lako mchana wa leo. Asante Bwana, ni saa yako ya kusema na mioyo yetu, ni saa yako ya kusema Baba, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kusema na kusanyiko. Ni muda wako, ni muda wako Bwana, useme na mioyo yetu, useme na kila mmoja kupitia neno hili, useme na kila mmoja Bwana, useme na kila mmoja katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu aliyetupea kibali, aliyetupea nafasi ya kuweza kushiriki ibada nyingine siku ya leo. Tunakutana na mambo mengi ambayo ni magumu tukiyaona kwa macho ya nyama, kwa sababu yanategwa kwa maisha yetu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni Mungu anasimama upande wetu na tunaweza Kusurvive, Waingereza wanasema hivyo, kama nimepatia sijui. Na kukaribisha katika neno la Mungu siku ya leo, ambapo nataka tuzungumze kwa muda mfupi ambao Mungu atatupea neema na kibali. Litakuwa somo linaloenda kwa mfumo wa swali: kwa nini watu wengi hawachukulii, kwa nini watu wengi hawachukulii kwa makini? Sijui nitumie Kiswahili gani hapa. Hawachukulii kwa thamani sana mambo ya Mungu. Bwana saidie sana. Najua ninapoanza na kusema hivi utanishangaa kwa sababu wewe unafikiri vile unavyofanya ndo kiwango cha juu cha kuchukulia kwa usamani mambo ya Mungu. Lakini kwa asilimia kubwa kanisa limepoteza useriously wa kumfuata Mungu na kumtumikia. Bwana saidie sana. Nataka siku ya leo tuzungumze jambo hili angalau kwa ufupi. Unajua kuna wakati mnaweza mkawa mnanisema kwamba nasemaga nitasema kwa ufupi alafu yanakuwa mengi. Sio mimi. Kuna wakati mimi kama mimi ninaweza nikataka nichukue dakika 10 tu tuzungumze maneno ya Mungu, lakini mwenye maneno yake anayaleta. Kwa hiyo anapoyaleta mwenye maneno yake mimi sipingani naye, kwa sababu hata kusimama mbele yenu hivi ni yeye ndiye anataka nisimame mbele yenu. Amen. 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 Tuliosoma pamoja wananijua, nilikuwa hata siongei darasani. Sina uwezo, nilikuwa siwezi hivyo kabisa. Nataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume, na siku ya leo tutatafakari sura ya 17 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo katika hiyo sura tutajaribu kupata angalau kidogo ya majibu ya swali letu la siku ya leo. Nitaweza kuzungumza haya machache kwa sababu tukisema tuende nalo kama somo linaweza likachukua muda mwingi sana, lakini tutaenda nalo kulingana na vile Roho wa Mungu hatatuwezesha. Kumbuka swali letu ni kusema kwamba kwa nini asilimia kubwa kanisa alichukulii kwa thamani mambo ya Mungu. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 17 mstari ni 1, nasoma: Wakiisha kupita katika Amfipoli na Apolonia, wakafika Tesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo alivyokuwa kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia humo walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninaye wapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakasimama, na Paulo na Sila na Wayahudi waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema tutatafakari sura hii ya 17 siku ya leo. Kwa hiyo tutazama hapo sana. Mtume Paulo hali akiwa anaendelea na kazi yake ya kufika mji kwa mji kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu, Maandiko yanashuhudia kwamba alifika katika mji unaoitwa Tesalonike. Na alipofika kwenye mji ule, kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa kawaida yake, Paulo akakutana na watu mahala pale waliokuwa na sinagogi. Nao walikuwa wakifanya ibada, nao walikuwa wakimwabudu Mungu kabisa, wakijua ya kwamba wanafanya ibada kwa Mungu wa mbinguni. Bwana asaidie sana. Lakini Mtume Paulo alipofika mahala pale akazungumza nao, maandiko yanasema sabato tatu. Yaani siku ya sabato ilipokuwa ikifika, aliingia pale kuzungumza nao. Hiyo wiki ikapita, sabato nyingine iliyofuata akaingia pale kuzungumza nao. Hiyo pia ikapita, lakini pia akafuatisha na nyingine ya tatu, huku akizungumza nao kwa habari ya Mungu anayemhubiri na Kristo mkombozi ambaye ndiye muasisi wa ibada ya kweli duniani hivi leo. Bwana tusaidie sana. Nasema hivyo kwa sababu Yesu mwenyewe akasema ya kuwa ndiyo ibada mlikuwa mnafanya, lakini leo hii haifanyiki kama hivyo mlivyokuwa mnafikiri. Kusema kwamba waabudio halisi sasa wamekwisha kuwepo, nao ni wale wanaofanya ibada katika roho na kweli. Bwana tusaidie sana. Nataka tuone jambo hili la kwanza. Kuna miji mitatu ambayo tutaiona katika sura hii ya 17. Na mji wa kwanza ni huu tunazungumzia hapa, mji wa Tesalonike. Bwana tusaidie sana. Watu walikuwa wakifanya ibada, lakini ilikuwa ni ibada ya mazoea. Kwa hiyo kitu ambacho walichoshikilia ni yale mazoea waliozoea, lakini sio uhalisia wa vile Mungu anataka. Tuko pamoja? Amen. Kwa hiyo sasa Mtume Paulo alipoingia pale akakutana na watu wanaofanya ibada, naye akaingia katika nyumba zao za ibada ambazo walikuwa wanaita sinagogi. Kwa hiyo wakahojiana nao, Mtume Paulo akazungumza nao kwa habari ya kile wanachokifanya na uhalisia wa vile ibada inavyotakiwa kufanyika. Na maandiko yanashuhudia ya kwamba baada ya kuzungumza nao, ilifika hatua baadhi yao wenye heshima na watu mbalimbali wa sinagogi wakamwamini Mungu, wakaweza kufuatana na kuambatana na Paulo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika hili nataka tuanze kupata majibu ya swali letu. Kwa nini asilimia kubwa watu wengi hawachukulii kwa uthamani mambo ya Mungu? Nikisema mambo ya Mungu ni jambo lolote lile la kiroho linaloambatana na kupeleka utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza linaloua kanisa ni ibada ya mazoea. Kwa hiyo watu wanaabudu Mungu kwa sababu ya kuzoelea, lakini hawaabudu Mungu wanayemjua, hawaabudu Mungu waliyekutana naye wenyewe. Bwana saidie sana. Ni lazima wewe binafsi umjue Mungu, umwamini Mungu, ukate shauri la kumfuata. Tofauti na wokovu wa urithi. Tunauelewa huo? Amen. Nilikuwa nao na mimi huo wokovu wa urithi. Okay, ni vizuri sisi wazazi kuwaelekeza watoto Kwa ibada kuanzia ni wachanga. Hiyo ni lazima. Tuko pamoja? Hiyo ni lazima, sio ombi. Kwa sababu ana umri wa wewe uweze kumsimamia kama mzazi. Na anapokomaa anafika umri wa kukata shauri. Ule umri hata ungemfunga na kamba kwamba haje ibadani, unajisumbua bure. Bwana saidie sana. Sasa kuna kuwa na aina mbili ya watu katika hao wa kusimamiwa kufanya ibada kuanzia utoto. Kwa hiyo aina ya kwanza ni wale watu ambao akikomaa anaona haya mambo ya mzee ni upuuzi, ngoja nitembee na dunia. Lakini kuna aina ya pili ya wale ambao hakikomaa anaona haya mambo ya mzee ni kama yanafaafaa hivi, ngoja nishikamane naye. Kwa hiyo ndo wale anakaa yuko humo, tunajua ameokoka, tunajua anajua Mungu anayemtumikia, huduma yoyote atafanya, lakini hajui kwa nini anafanya kile. Bwana saidie sana. Lakini atajua anamtumikia Mungu, ila hamjui huyo Mungu anayemtumikia kwa sababu hajakutana naye. Sijui tuko pamoja. Naomba nipe simu hapa niwe naangalia sana. Bwana tusaidie sana. Nataka kila mmoja haelewe kwamba hauendi mbinguni kwa sababu ya imani ya urithi kwa baba. Ni lazima ukutane na Mungu. Ni lazima ukutane naye, kwa sababu kule kukutana na Mungu ndiyo siku ambayo utamjua. Ngoja nikwambie ushuhuda wangu kidogo. Mtu mmoja anaweza asinielewe ninachosema. Ushuhuda wangu nafikiri watu wa kwenye Bible study ndo nimewahi kuzungumza nao. Amen. Lakini nitafanya kifupi kidogo. Katika watu waliokuwa na uokovu wa urithi na mimi, kuanzia nimezaliwa, baba mama CEPAC. Amen. Kwa hiyo siku sikwenda kwenye Sunday school, kwa sababu kule nyumbani Sunday school ilikuwa kwanza tunaenda mapema, kisha ibada la watu wazima baadaye. Kwa hiyo siku nikikwepa hiyo ibada yetu ya watoto, fimbo. Amen. Sasa matokeo yake ni nini? Kuogopa fimbo, naenda nikakomaa humo humo. Ikafika wakati nikaingia na kwenye kwaya. Hii sauti ya 8 ya 9 imeimba kwaya. Lakini pia ikafika wakati nikaanza kufundisha watoto. Na kwenye taratibu za Kisepake, mwalimu wa watoto na yeye tayari ni mwanabaraza la kanisa, kwa sababu anachunga watu. Can you imagine? Tayari nimekuwa mwanabaraza la kanisa, sijakutana na Mungu, sijamjua Mungu, bado namuona Mungu wa mzazi. Bwana tuhurumie sana. Bwana tusaidie sana. Ninaposema hivi wazazi mnielewe vizuri. Sijataka kumaanisha kwamba msielekeze watoto kwa ibada. Lakini nazungumza na watu sasa waliokomaa. Kama umepita dirishani bado hauwezi ukachukulia serious mambo ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Nikaishi humo, tayari ni mwanabaraza la kanisa. Kwa hiyo kama ni hoja nachangia kwenye baraza la kanisa mtu ambaye simjui Mungu. Amen. Na hoja yangu ikikubaliana na wawili watatu inapita, kama shetani ametumia humo humo inapitishwa.
Ni rahisi shetani kunitumia kwa sababu sijamjua Mungu, sijakutana naye. Hiki ninachozungumza najua kwamba utaona kama vile haunielewi leo, lakini uelewe vile ambavyo unaelewa. Bwana nisaidie sana. Lakini wakati wa Mungu ulipofika sasa, kwa hiyo kipindi hicho chote cha nyuma nilifundisha watoto, niliimba kwaya, niliingia kwenye baraza la kanisa, nilifanya mambo mengi yasiyo mazuri kwa Mungu, lakini huku ninayafanya mengine. Bwana nisaidie sana. Amen. Kwa hiyo tulifanya mambo mengi, niko nafanya in short. Tulifanya mambo mengi pamoja na wenzangu, lakini bado nilikuwa mwanabaraza la kanisa, nahudumia watu kanisani. Lakini siku nilipokutana na Mungu nikamjua, niliyokuwa ninayafanya hakuna tena mtu aliyekuja kunikataza. Swali ni kwamba kipindi chote kile cha nyuma walikuwa hawahubiri na kukataza yale ninayoyafanya? Walikuwa wanayahubiri, wanasema hiki hakifai, hiki hakifai, hiki hakifai. Lakini mimi ninachukulia ni kawaida kwa sababu sijakutana na mwenye vyake, hajanielezea kanuni zake mwenyewe. Hivi mtu mmoja ananielewa? Lakini kwa hiyo sasa maisha hayo yalikuwa hivyo, ila wakati ambao Mungu nilikutana naye mwenyewe nikamjua. Sikia nikwambie, najua ninapozungumza hapa kwenye kumjua Mungu unaweza ukanipiga swali baadaye sasa kwamba nitafanyeje ili nimjue Mungu. Kumjua Mungu hakuna fundisho. Kuna maelekezo tu ya kidogo ya sisi kwa kushauriana, fanya hiki angalau, lakini inalazimika uweze kuzaliwa upya. Bwana saidie sana. Nataka nikwambie kwamba kuanzia siku nilikuwa nje, nilikuwa nje mbali ya nyumbani. Kipindi kile tulikuwa tunasafiri kwa ajili ya kwenda tunajitafutia maisha huko tunapambana. Kwa hiyo nilikuwa mbali sana na nyumbani. Na kule kule nilikokuwa ndiko nilikutana na Mungu. Kwa hiyo sasa, pamoja na kwamba nilikuwa kuanzia nyumbani mtu wa kanisa, lakini nilivyotoka kule kwenda nyumbani na jamii yote iliyonizunguka ikajua kwamba huyu sasa ni mtu wa Mungu. Unanielewa Esther? Swali letu ni kwa nini watu wengi hawachukulii kwa thamani mambo ya Mungu? Hawamjui. Kama haumjui Mungu, hauwezi ukachukulia kwa thamani mambo yake hata kidogo. Bwana tusaidie sana. Kwa sasa hapa tumesoma kwamba kuna watu walikuwa wanafanya ibada, lakini ibada hilo lilikuwa halijakuwa kwenye viwango. Kwa hiyo Paulo alizungumza nao, akazungumza nao maneno ya Mungu, baadhi yao wakaokoka. Ndipo sasa wakaanza kuchukulia serious mambo ya Mungu, kwa sababu ukimjua Mungu, ukimuelewa zaidi, ni lazima mfumo wako wa maisha ubadilike. Yaani si jambo la mpaka uambiwe na mchungaji. Unajua kuna watu wanashindwa kusimamia maisha yao ya wokovu, kwamba anachokifanya huko kwenye siri anajua fika kwamba hiki, lakini hawezi kujisimamia. Bwana saidie sana. Ngoja tusogee kidogo mbele. Haleluya. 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 Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana, ukutane naye akubadilishe mwenyewe.
Na tayari utakuwa umetengenezwa upya. Mstari wa 10 ninasoma. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walipokea ile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyahudi wenye cheo na wanaume si wachache. Haleluya. Tunasema kwamba unatakiwa umjue Mungu. Na sasa tunasogea kidogo kwenye mstari wa 10 ambapo tunaona mji mwingine wa pili. Nimesema tutazungumzia miji mitatu. Huu mji wa pili, Mtume Paulo alipotoka hapo Tesalonike, baada ya watu kuokoka sana, kulikuwa misukosuko mikubwa mibaya sana. Sitaki kugusia huko, maana hatuko darasa la teolojia. Amen. Unajua wengine ambao wamekaa ubahoni, sasa akija hapa anataka aje kuonesha ufahari kwamba kila kitu anajua, sijui mpaka na sijui wakati kinaandikwa mwandishi alikuwa amekaa juu ya mti sasa unajua ilikuwa mwaka hivi. Inahusu nini watu wa Mungu na habari ya kwenda mbinguni? Bwana tusaidie sana. Lakini nataka tuangalie mji wa pili ambao ni mji wa Beroya. Wao mji wa Beroya, maandiko yanashuhudia ya kuwa walikuwa waungwana, kwa sababu mitume walipofika wao waliwapokea. Halafu walipowapokea wakawasikiliza, wakatafakari kile ambacho wanakisema kama ni sahihi. Biblia inashuhudia kwamba walikuwa na muda wa kuwapa nafasi na kuwasikiliza na kuchunguza. Hivi mtu mmoja ananielewa? Kwa sasa hapa ndipo panakufanya ukutane na Mungu na umjue Mungu. Amen. Hatua hii ndiyo itakufanya ukutane na Mungu na umjue na ufanye maamuzi binafsi ya kumfuata au kumkataa. Ukisha kuwa tayari umemjua. Amen. Amen. Waliooa tupo. Waliooa tupo. Hivi sisi waliooa tuulizane maswali. Hivi tulianza tu kuwataka wawe wake zetu na hatuwajui? Si kwanza tunawajua, eh? Tunawaona mitaani vile. Mimi nilikuwa namuonaona hivi sehemu sehemu na kanisani pia. Amen. Hey. Sasa baada ya kumuelewa, Watanzania wanatumia lugha nzuri nzuri kwamba yule mwanamke nimemkubali bwana, nimemwelewa bwana yule, ameelewa. Kwa sasa ndo hatua inafanyeje? Wewe haujamjua, na namna ya kumjua unasikiliza maneno yake, unajua, ninaposema unasikiliza maneno yake, usifikiri kuwa kwako hapa ndo kusikiliza maneno ya Mungu. Tuko pamoja? Unajua kama unaweza ukawa uko na mimi hapa na macho yote yako kwangu, lakini haunisikilizi. Amen. Na hii ndiyo hatua ambayo wewe unatakiwa kuifanya, kuyasikiliza maneno ya Mungu. Yaani lugha ya kigeni, ngoja nitumie, kupay attention, si ndio hivyo eh? Nimepatia eh? Sasa kupay attention kwa Kiswahili nini? Eh? Papa Sifa, pay attention.
Haleluya. Bwana saidie sana. Hivi tuko pamoja, lakini kuna wanao chati hapa hapa hivi. Sasa huyo anasikiliza au yupo ibadani? Kumbuka somo letu liko katika aina ya swali, kwa nini watu hawachukui kwa thamani mambo ya Mungu? Wewe fikiria kilichotokea Jumapili, mchungaji alizungumza hapa hapa akasema kwamba chochote kile kilichoendelea ni kwa wale waliokuwa ibadani. Amen. Sasa jiulize, watu walimsikiliza au? Bwana tusaidie sana. Kwa sasa ndio maana tunaona asilimia kubwa kanisa tumeshuka level. Tuna watu ambao hawajafikia, hawajapitia mlango. Kuna watu ambao wameruka dirishani. Tunao, tunapiga mapambio, wanatuimbishia, lakini maandiko yanasema kwamba tulikuwa nao lakini sio wa kwetu. Amen. Na walipoondoka kwetu, ilikuwa inazungumzia watu walioondoka. Walipoondoka kwetu walifunuliwa ili tujue kwamba sio wetu. Amen. Lakini sasa tunao wengi wamejaa hapa lakini si wa kwetu. Ndio maana hata mitazamo haiendani. Ndio maana hata kanisa linaweza likasimamia kwamba tutatembea hivi kama kanisa. Wanaofuata hilo wanakuwa ni asilimia chache sana, kwa sababu si wa kwetu. Hivi tuko pamoja kanisa? Bwana tusaidie sana. Kwa sasa ile nafasi ya kusikiliza haipo. Kitu cha kwanza, nafasi ya kusikiliza unatakiwa uwe nayo, sio tu kuja ibadani, lakini kusikiliza. Nimesema kwamba hatua ya kusikiliza ni ile hatua ya kupea nafasi yale maneno yachukulie kama ni maneno yanayokuja kwa ajili ya kutengeneza maisha yako. Kwa unapoyasikiliza, pili unayachukulia nafasi ya kuyachunguza. Amen. Na hapo ndipo kunazaliwa mtu. Kwa sababu unapoyachunguza unaanza sasa kutafakari yale unayoyafanya, yale uliyoyafanya na haya uliyoyasikia. Haifai. Kwa hiyo unakuwa na toba ya bila kuambiwa tubu. Unakuwa na kiu ya kumtafuta Mungu bila kuambiwa mtafute Mungu. Unakuwa na namna ya kunyenyekea ibadani bila kuambiwa nyenyekea. Unakuwa na namna ya kumwimbia Mungu kwa shauku bila kuambiwa tuimbe. Yaani tu muimbishaji anaposimama wewe ni wa kwanza zaidi hata ya muimbishaji. Sasa hapa sio hapa tu, kanisa la ulimwengu. Unawezaje kupokea simu ukiwa ibadani? Kwa sababu haumjui Mungu, haujakutana naye. Haujakutana naye. Umeruka dirishani, natakiwa upite mlangoni. Haleluya. Kwa hiyo unapopitia hatua hiyo, unakuwa kwenye viwango vya kuchukulia kwa uthamani. Ngoja nikwambie ushuhuda niliyokuambia hapa nyuma. Mimi nilikuwa ninafanya ibada kama nilivyosema, na huduma nilianza kuzifanya kama nilivyosema, lakini sikuwa nachukulia uthamani. Kwa kuna wakati mwingine nilikuwa ninafanya kwa sababu tumelazimishwa na viongozi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nilikuwa ninaenda kwenye mipango fulani fulani kwa sababu nisionekane mimi na mimi ni kiongozi, kwa hiyo Nisionekane nimekosa, ngoja nijitahidi niende. Tunaenda kwa sababu za kimwili kabisa, watu wasinione sikwenda, mimi mtu ninayesimamia kundi fulani, unaona. Lakini kama umepita mlangoni, unafanya chochote unachofanya kwa ajili ya Mungu, si kwa sababu ya vitu na watu. Ndio maana Ayubu baada ya kupitia mengi mengi magumu, nini shida ndani ya nyumba yake, akasema hivi, ili uwe na amani moyoni, mjue sana Mungu. Kwa kule kumjua sana Mungu kutakufanya ushiriki ibada bila kuwa na lawama kwa mtu. Tulikuwa ibadani hapa, tulitoka nyuma ya ratiba, lakini kuna wengine badala ya kwenda na baraka walienda wanakwazika, sababu tu ibada limekawia. Hawaoni kilichofanyika hapa, hawaoni usamani ya kazi ya Mungu iliyotendeka. Yeye anaona tu ibada imekawia, hicho tu. Bwana tusaidie sana. Kwa haujapitia mlangoni. Kwa hiyo mimi kipindi cha nyuma watu kama hao nilikuwa ninawalaumu, lakini wakati Mungu aliponisaidia kuelewa kwa nini hili lipo, kwa hiyo for now siwalaumu, ninawaelewa. Tunao lakini sio, ila tunachohitaji ni wote tuwe kwenye mstari mmoja. Bwana tusaidie sana. Nataka niende kumalizia hapa kwenye kanisa la mji wa tatu ambao Paulo pia alifika. Bwana tusaidie sana. Tunasoma 16 mstari na kuendelea. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Atene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi. Samahani, sijui Mtambala ameniambukiza matatizo ya macho. 16 narudia. Basi alipokuwa akiwangojea huko Atene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku, na baadhi wa Epikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wakamshika, wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya, kwa maana Watene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoka habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama kati ya Areopago akasema, enyi watu wa Atene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nalipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Tuko pamoja kanisa? Nimesha kawia. Naomba Tuyachambue na kuyachunguza maandiko kama Waberoya. Mtume Paulo anaendelea na safari yake. Yeye alikuwa anaenda tu, hata kama huko alipigwa, aliburutwa mitaani, masokoni, huko nyuma huko alifanyiwa hivyo vyote, lakini njia ilikuwa ni ile ile, nikitoka hapa naenda pale, nikitoka hapa naenda pale, injili inaendelea. Sasa akafika mji wa wanafalsafa, akafika mji wa watu waliojaa hekima ya dunia na maarifa ya dunia, ambao walipenda sana mambo ya dini, ambao wao hawakutaka kupoteza hata Mungu mmoja. Kwa kupenda kwao mambo ya dini, walihitaji wafanye ibada kwa kila Mungu. Amen. Amen. Kwa kutaka kufanya hivyo, kila eneo walikuwa wamejenga jengo la kila muungu wanayemjua, na juu yake wanaandika jina la yule muungu. Bwana saidie sana. Sasa wakapiga hesabu. Okay, hawa ndio miungu tunaowajua, lakini sisi hatutaki kupoteza hata mmoja. Inawezekana kuna mwingine watu wengine wasije wakatuwai huyo Mungu huyo, sisi tuwai tu tumwekee hekalu hapo kwamba hili ni la Mungu asiyejulikana. Bwana tusaidie sana. Wanasema ni ibada la nani? La Mungu, lakini asiyejulikana. Sasa ninapozungumza haya, wewe moyoni mwako unaanza kusema hivi, hao watu walikuwa wana akili nzuri nzuri au walikuwa hawana? Lakini unashindwa kuelewa maisha unayoyaishi ni zaidi ya hawa, kwamba unaishi maisha ya kufikiri kwamba unamjua Mungu lakini haujakutana naye. Unamjua kwa sababu fulani alishuhudia, huyu ni Mungu wa ajabu. Unamjua kwa sababu baba anamhubiri, huyu ndo Mungu aliyeumba. Unamjua kwa sababu huyu na mimi nimo humo humo, huyo huyo Mungu. Lakini wewe mwenyewe haumjui. Anayemjua ni baba, anayemjua ni aliyemshuhudia, amemuona. Anayemjua ni, yani wewe haumjui, lakini unafanya ibada kwa ajili ya huyo Mungu. Bwana saidie sana. Kwa hiyo sasa watu wa Atene wakasema kwamba hapa lazima kuwe na hekalu nyingine la Mungu asiyejulikana. Na Mtume Paulo hasira aliyekuwa nayo ni kuona watu wanafanya ibada kwa miungu. Kwa hiyo alipofika pale, maandiko yanashuhudia wazi kwamba alihuzunika kuona vile, kwa sababu wakati alipoendelea na safari aliwaacha wenzake kwanza pale Beroya, kwa sababu Beroya palinoga, watu walikuwa na shauku ya kula neno, kula neno, kula neno. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mimi ngoja nisogee, ninyi muendelee kwanza kuwafundisha hao. Bwana saidie sana. Watu hawa wa Atene wakasema huyu mtu hafai, ni mjinga sana, anatuletea mambo mengine huyu. Sisi tumeshaeneza miungu yetu, tumeeneza hapa, sasa anatuletea elimu zisizoeleweka. Wengine wakasema huyu mtu tumsikilize. Na alipopewa nafasi ya kusikilizwa, aliwaambia kwamba ninyi ni watu werevu sana. Haleluya, haleluya. Ninyi ni watu werevu sana, na uwerevu wenu umewafanya kufanya ibada kwa Mungu wa kweli, kwa sababu mnaandika hapa kwamba ni hekalu la Mungu asiyejulikana, na huyo ndiye Mungu anayetakiwa kufanyiwa ibada. Kwa hiyo ninyi ni werevu sana, cha msingi tu fuateni kanuni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tumalizie hapa. Paulo anasema kwamba ninyi ni werevu, mna akili nzuri sana. Najua kwamba kilichowasumbua mlikuwa mjajua, lakini kwa nafasi hii ngoja niwaambie kwamba ili hekalu hili mlilojenga kwa Mungu asiyejulikana, mmefanya jambo jema sana. Kwa hiyo yule Mungu asiyejulikana mliyemjengea hili hekalu ndiye niliyewaletea. Kwa hiyo muda huu kinachohitajika tu ili sasa mumjue, ili mumfate, ni lazima mfuate tu maelekezo. Lakini yeye ni Mungu aliye hai, si Mungu wa bahari, si Mungu wa mawe, si Mungu wa Dagoni, sio Mungu wa chochote. Ni Mungu aliye hai, aliyeumba vyote, hata na wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuja kwake. Jambo la msingi ni kuacha vyote. Jambo la msingi ni kuambatana naye. Kwa hiyo acha ibada ya sanamu leo, uende kwenye ibada ya Mungu wa kweli, muumba yote. Bwana tusaidie sana. Unajua nikisema ibada ya sanamu, wewe unaweza usinielewe kwamba haujachonga kitu. Leo sanamu zinafanyiwa ibada sana, hata na wewe hapo inawezekana unaifanya sanamu ibada. Amen. Sasa wewe kama unakuja ibadani alafu hapo hapo ulipo hivyo mnatania tania na mwenzako wakati mko ibadani hivyo, si mnafanya ibada tu ya sanamu. Sasa mnamfanyia Mungu gani ibada? Amen. Najua wengi wako hapa tuliwahi kuzungumza juu ya ibada halisi. Watu wengi wanakuwa ibadani, yani ni kama bahati mbaya tu. Au mlilazimishwa kuja huko nyumbani, lakini sio. Mzazi alishika fimbo. Mama Samuel, baba alishika fimbo tena. Sasa wewe unakuja unanunia Mungu. Unamnunia Mungu ni kwa sababu haumjui, haujui furaha iliyo ndani yake. Haujaipokea ile furaha ya wokovu. Paulo anasema kuna vitu ambavyo havitakiwi kukosa kwa mtu aliyekutana na Mungu. Huwezi ukakosa furaha. Na hiyo furaha si kwa sababu ya vitu, lakini ni kwa sababu ya Mungu yuko ndani yako. Furaha hauwezi ukaikosa. Sasa unashinda ibada nzima, mstari uko hapa hivi, matuta yamekwisha kuota usoni. Hivi kweli umekutana na huyu Mungu kweli? Umekutana naye kabisa? Mzee aliyekutana na Mungu hana matuta. Sijui kanisa tuko pamoja au nasema sema tu mimi mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Nataka nimalize kusema kwamba huu ni muda wa kumfanyia ibada Mungu aliyeumba vyote. Tusiwe kama watu wa Athene, kwa sababu tumefanya vizuri kuja hapa. Amen. Ndicho kitu ambacho Paulo anazungumza na watu wale kwamba mmefanya vizuri kujenga hekalu hili, lakini naomba sasa mfanye hatua, mpite mlango ili mumfanyie ibada iliyo sahihi. Kwa ujio wako hapa leo ni ujio wa kupita mlango, si kupita dirishani, ili mfumo wako wa kumtumikia Mungu, kumfuata Mungu uweze kubadilika. Unajua hicho ni kitu ambacho hakipo kwenye uwezo wako. Unanielewa ninaposema hivi? Unaweza ukawa na shauku ya kumfanyia Mungu kabisa ibada vizuri vizuri, lakini ukitaka kwa nguvu zako, ndicho kilichoshinda Wayahudi tangu zamani, kwa sababu walikuwa wanataka kufanya kwa jitihada zao binafsi wampendeze Mungu katika kipindi cha zamani, lakini haikuwezekana. Na ndio maana Mungu sasa akatuma Yesu Kristo ili huwe ni mlango, ukipitia huo uzima unao tayari. Hapana utapata, hapana utapata uzima. Hivi mnanielewa?
Ukipitia tu mlango wa yani vile tu unapitia hapo tayari una uzima tayari. Kuanzia hivyo leo una uzima tayari. Bwana tusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Najua umeishi sana kanisani, lakini haujakutana na Mungu, haujamjua Mungu. Ndio maana hata muda wa ibada unapoenea haustuki. Yaani upo tu, nitaenda muda wowote, kwa sababu haujamjua, haujakutana naye. Kama unamjua, mchungaji hawezi akakwambia kanuni za kumfuata Mungu. Lazima utajiundia mwenyewe. Lazima. Mimi hakuna mtu aliyeniambia kwamba haya uanze kuyaacha kwa sababu hayafai. Isipokuwa ninahubiriwa ndiyo, ninafundishwa ndiyo, lakini katika yale niliyokuwa ninafanya, haya yanakufaa sana, haya hayakufai. Ndugu yangu niliyekutana naye ndiye alianza kuniambia, na kufanya mabadiliko ilikuwa ni rahisi kwa sababu nimekwisha kukutana na mwenye nguvu ya kushinda dhambi. Usijivunie wokovu wa urithi, mtafute Mungu mwenyewe. Amen. Maneno ya Mungu yanapozungumzwa, Mungu anakuwa na kusudi na moyo wa mtu. Kwa hiyo ninahitaji kanisa, usione miaka yako ya kukaa kanisani. Kama kwenye maisha yako ya kushiriki ibada haujawahi kukutana na Mungu, huu ni muda wako. Hii ni saa yako. Huu ni wakati wako. Bwana tusaidie sana. Tusimame kanisa. Nataka ufanye hatua kama watu wa Beroya. Nataka ufanye hatua kama watu wa Tesaloniki. Nataka ufanye hatua kama watu wa Athene. Na kati yao sio kwamba ni wote waliokata shauri. Kuna ambao walibaki wanatukana kile kinachozungumzwa, lakini kuna ambao walimuona Mungu katika kuyafanyia kazi yale yaliyozungumzwa. Tunahitaji kanisa lenye mabadiliko, si kanisa lenye mazoea. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji kanisa lenye shauku kwa ajili ya Mungu, kwa kila kitu, kwa muda wako, kwa fedha zako, kwa chochote kile. Ni lazima ujue kwamba una wajibu wa kufanya kwa ajili ya Mungu wewe mwenyewe, si kwa sababu umeagizwa na mwanadamu mwenzako. Naomba watu ambao wanahitaji mabadiliko, si yale maisha ya mazoea,
Nataka kufanana na Yesu.
waweze kumjia Yesu ambaye ndiyo mlango sahihi.
Nataka
Sio kwa sababu uliingia Sunday school kuanzia ukiwa mdogo kwamba umepita mlango sahihi. Na wengine mpaka kubatizwa wamebatizwa kabisa
kufanana na Yesu.
kwa maji mengi, lakini ule ubatizo wa Roho Mtakatifu hawajaupata. Ndiyo maana inakuwa ni vigumu kubadilika. Kwa hiyo hii ni saa ya Mungu kuhudumia kanisa lake. Naomba uje kwa Mungu ili Mungu akutengeneze tena upya.
Uweze kutembea kwenye viwango ambavyo Mungu anataka. Mungu ndiye alikuumba. Mungu ndiye alikutengeneza. Vile ulivyo wewe ni kwa sababu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Naomba mchungaji sogee. Nazungumza maneno haya si kwa sababu nimekaa na kalamu kuiandaa, lakini Mungu ameona udhaifu wa kanisa. Na Mungu anapotaka kulitengeneza kanisa lake analeta neno lake. Kwa hiyo huu ni wasaa mzuri kwa kanisa, kila mmoja kuweza kuchukua nafasi hiyo. Basi namaliza, lakini nampa mchungaji nafasi ya kuliombea kanisa kupitia neno hili.
Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikae chini. Tumesikia neno la Mungu linatuambia kwamba kweli kanisa limekuwa mazoea. Ilikuwa juzi usiku, ilikuwa siku ya Jumanne kuamkia Jumatano, na hata kwenye maombi nilisema ndoto hii, nikaona ndoto nyumba kubwa sana, lakini nyumba hiyo imekuwa nyumba kuukuu, alafu ilikuwa na vyumba vingi sana sana, nyumba ni chafu sana. Nikaanza kusafisha peke yangu, nilikuwa na buibui juu, unajua buibui afu chafu sana. Nikaanza kuklini na moyoni nikasema, mbona nimechoka, mbona kazi kubwa, nitaweza hii nyumba? Baadaye ghafla nikaona watu wengine wanakuja kunisaidia, tukaanza kufanya usafi usafi usafi. Baadaye nikaanza kujiuliza, baada ya ndoto kuisha, kwenye ndoto hili jambo gani Mungu atakusema ni kuhusu nini? Akanambia watu wengi wako kanisani miaka, wamelinganishwa na nyumba ya miaka, kama jinsi nilivyosema, wamekuwa na wokovu wa urithi, lakini hawajafanya hatua ya kusafisha maisha yao. Bado ni wezi, bado ni waongo, bado ni wasutwa, bado wana ukabila, bado anamfungia mtu ndani ya moyo wake, lakini anaimba, anatoa unabii, anahubiri, anasema kwa lugha, hakosei kwenye maombi, hakosi kwenye kwaya, hakosi kupiga vyombo, lakini bado ni mchafu ndani ya moyo wake. Ndugu yangu, watu wengi si kanisa la Sinai, kanisa nyingi kwanza Afrika sehemu zote watu wamekuwa mazoea. Na ndiyo maana ni wapi unaweza kuingia kwenye ofisi gani unakula jojo? Ofisi gani unatafuna jojo? Ofisi gani unaweza kuingia na sandals? Ofisi gani? Ofisi gani unaweza kuingia na nguo za ovyo ovyo? Unaambiwa rais anakuja kukutana na wewe. Papa Kristo, rais leo atakutana na wewe. Lazima ujiandae, uvae nguo smart. Kama una kitu utaenda kukopa. Lakini kanisa, mfalme wa wafalme, unasema naenda kanisani kukutana na mfalme wa wafalme, lakini uko upo upo tu, upo upo tu. Acha maisha mazoea, acha maisha mazoea. Toa uchafu uliokuwa nao, toa vitu uliokuwa nao ndani ya moyo, ondoa, umkaribishe Yesu. Tuko viongozi, tunaweza kushawishi, kuambia acha hii njia, lakini jambo la uamuzi ni wewe peke yako. Bwana turumie sana.
Neema
Jambo la uamuzi ni wewe peke yako. Acha baba yangu alikuwa mwombaji, mama yangu hivi hivi, nimeanza mtoto udogo, haina story hiyo. Wokovu ni leo. Wokovu today.
neema yako,
Acha mambo ya mazoea. Huko kanisani kuna watu wengine. Unakuta kanisani, huko kanisani sababu nimepata mgeni. Pastor, mbona kwa kanisani leo?
neema
Nitaka kutoka hivi wageni. Kama wewe ni Mkristo, lazima hata wageni wajue ratiba yako. Acha ile upuuzi. Usiku umeendelea.
Karibia kuche, acha yale mazoea mpendwa.
Familia yangu.
Bado sikuishia hapo. Juzi Mungu akanionyesha tena alama nyingine, akaniambia, nikaona tuko sehemu kwenye nyumba fulani tena upepo.